Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika silsila ya darasa zetu, leo nimekuja na darasa hii kwa ajili ya kutafsiria ndoto mtu ambaye ataota kwamba anasoma Suratu Qaf. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Qaf, tafsiri yake ni nini? Tumsikize mwenye kitabu anasemaje. Asema, waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Qaf wasaa alayhi rizquhu. Asema waman raa, mtu yeyote atakayeota ndoto, kaannahu yaqra'u Suratu Qaf, akiota ndoto kama vile anasoma Suratu Qaf, manake asema wasaa alayhi rizquhu, riziki zake zitakuwa pana, riziki zake zitakuwa nyingi, riziki zake zitakuwa nyepesi kuzipata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe utakapoota ndoto kwamba unasoma Suratu Qaf, basi maana yake riziki zako zitakuwa nyingi, riziki zako zitakuwa pana, riziki zako zitakuwa nyepesi, na wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa hakikisha kwamba unapoota ndoto kama hii, kama unasoma Suratu Qaf katika ndoto, basi tambua kwamba tafsiri yake kwamba wasaa alaihi rizquhu, riziki zake zitakuwa nyingi, riziki zake zitakuwa pana na riziki zako zitakuwa kwa wingi sana. Tuombe Allah tujalie kheri, tuwe na uende kupata faida kuhusu ndoto hizi, na Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.